Vipi mwanangu Clara na DK?
Ndiyo.
Mimi sijui kama ni mama mvya mbaya ama vipi.
Mm.
Manake niko na mtoto wangu ambaye alikuwa ameoa akawa anaishi na mkewe vizuri tu.
Mhm.
Baadaye mwanangu alihusika katika ajali kiasi cha kuumia vibaya na ikabidi abaki hospitali kwa muda sana ili kupokea matibabu.
Mhm.
Maana alikuwa hawezi kujihudumia. Hapo ndipo mkaza mwanangu alinipigia simu na kutaka nikamshughulikie mwanangu mwenyewe, na hata akamzuia kutumia medical cover yake pale ya mwanangu ilipokuwa imeisha.
Mhm. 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 Mhm.
Baada ya miezi kadhaa ya matibabu hospitalini, mwanangu alipata nafuu na kutoka hospitali.
Mm. Aha. Ndiyo.
Kufika kwake tukapata bibi yake alihama.
Aha. Mm.
Sasa shida inakuja hivi, huyu mkaza mwanangu
Mm. Mhm.
alivyohama alienda kakaa, sijui kama aliolewa tena ama alienda kukaa kwao, lakini sasa amekuwa akinipigia simu, anataka kurudiana na mwanangu na anasema nimwombee msamaha.
Mhm. Mm. Mhm. Aha. Mhm.
Kumbuka hakuwahi kumtembelea muda wote huo ambapo alikuwa anagonjeka baada ya kutoka mimi nilivyofika.
Mm. Mhm.
Lakini sasa mimi nilikuwa tayari alivyorudi kutukapata yeye amehama, nilimshauri mwanangu atafute mke mwingine aoe, na tayari sasa hivi mwanangu ashaoa.
Mm. Mhm. Mhm.
Akaanza maisha mapya.
Aha.
Lakini huyu mkaza mwanangu bado ananipigia simu kunitaka nimwombee msamaha kwa mwanangu, lakini sasa mimi siwezi fanya kitu kama hicho, maanake tayari mwanangu mimi ashaanza maisha mapya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Je, kukataa kumwombea msamaha nafanya vibaya mimi ama mwasemaje wana misakato?
Do.
Nilifanya makosa? Ndo swali lake hilo.
Mhm.